Yaani bali akagende bamwekawa okunywekawa tikanyendekawa. Yani bora tu ningeolewaga na Waswahili mimi. Shajalia mkiare.
Mkazi wange.
Wani.
Olwosho ntamile nikubona otulie.
Ndio nitulie ingawa wakati ndio nishughulika. Nipo nahangaika hapa nafanya makazi mavyakula yenyewe haya.
Ila mke wangu, kusema kweli mimi kuna muda mwingine nikikuangalia nisiamini kabisa yani. Unajua kipindi na kutongoza ulikuwa unanihangaisha wewe, acha tu.
We naye vile tu.
Nakumbuka kuna sehemu tulikuwa tunakutana pale kwenye kamti, japokuwa kamti alikujaga wakakakata siku moja tukakosa pa kuwa tunakaa, tukapata tena chimbo jingine. Okabano mpangaisha rugomoko.
Wow. We naye kulinya watasiri kweli.
Nakugonzaga no yango ti sijui nitendi.
Afu we naye bali kwa nakupenda na kuzunguka afu ni ubize tu wa nyumbani. Si unajua kama mama alivyo mkali. Kwa hiyo kurugoa shule mama yogende ukwate mfuka ango gende otime viti vya mbuzi. Si unajua kazi zilivyo nyingi.
Kwa kweli inakuwa ni changamoto. Sasa mimi na idea moja. Unaonaje tena tukumbushane kwa masuala ya kutongozana?
Ya mpaka tulivyo umri huu tukaanza kukumbushana.
Sasa si tunajifanya tujai kuonana, yani tunajifanya tuonani. Alafu twende, wewe utatangulia kwenye ule mti, mimi nitakuta nitakukuta kwenye ule mti. Turudie upya tena kutongozana tuone.
Kama hapo kapo mshaija. Yaani kwa hiyo turudie zile enzi zetu za zamani.
Zile za zamani.
Wewe naye bwana.
Apeleke vitu ndani sasa utangulie.
Hamna bwana.
Tena nje nkugonze, aise, chokoka bwana ulia mahela gange.
Sasa
Ulikuwa kuna hela unakula pesa zangu sana.
wewe naye zile buku buku 500. Kwa hela zenyewe za barabara za mandazi za kunidanganyia. Tena tu na bahati sikubebaka mimi.
Aya sawa, peleka vitu ndani sasa. Hapo utatangulia kwenye ule mti sawa?
Ah, kwani nimekubali sasa. Sasa fanya hivi. Pale kwenye lile jiwe kule kwa Tasiri Bweli, si ndio? Nikukute pale kwenye mida ya saa. Fanye saa ngapi? Mama anaweza akaniagiza. Tufanye tukutane kwenye mida ya saa 10 hivi.
Ogumbali akangambirire na jamba kama hata ugo sijui alinka. Yaani nimekaa hapa muda mrefu, yani mtu namsubiria hata simuoni. Mti wa watu ulikuwa umejaa majani, yani nikugambila na bitondo mpaka bia wao. Sijui uko wapi.
Yaani leo jua nimekimbia sana mpaka kuja kufika hapa, unajua wewe?
Waguma.
Naguma bwana, hebu niambie sasa haraka haraka.
Sasa unasikia?
Wewe ndio usinisogelee, watu wakituona tumesogeleana sasa.
Yaani sasa usogeleana wapi wewe, si ni mchumba wangu. Sikia sasa mimi nikwambia, yani
Nani mchumba wako? Mimi nishakuwa mchumba wako sasa hivi.
unasikia nipo hivi, yani mimi kusema ukweli, mimi nahitaji sana nikuoe, nikuweke ndani, uitwe baba niitwe mama.
Wewe baba akiniona unanishika kaka au kaka kawa anapita sasa hivi unanishikaje hivyo?
Unasikia mambo yasiwe mengi sasa. Vipi sasa kuhusu kajibu kangu?
Kajibu kako kakapi? Sasa nisikilize nikwambie wewe. Afu hebu kwanza sogea hivi. Hebu toa marude yako niangalie vizuri.
Dada hii ni nani, ni miwani sio madude.
Check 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 check. Kama mnachezaga ngoma. Alafu ukankugambira kintu kimwe kyotai kumanya. Nye baba yange nomanya ko ali mkorofi ko ali mkali. Mama mwenyewe kila siku ananisi mwanangu usije ukaolewa na vibaka. Tena hasa kama nyie wazee kwa mzee nani yule, si mzee pastor, si mzee nani yule. Yaani wewe kuanzia leo usinifuatilie na tena koma nakwambia.
Kono maanisha kwa hiyo nyende kibaka.
Yaani si wewe familia yetu koma, sikutaki, sikupendi. Nakwambia pumbavu.
Aya.
Usije kunifuatilia kama wewe.
Kwa hiyo nyende kibaka.
Kwenda bana.
Sasa mara kama sielewi.
Wewe.
Sima toka nyumbani tunaelewana kwamba tunaenda kutongozana vya tukumbushane enzi za ujana. Nani Ashura? Sema wewe nani Ashura?
Kama ni mume wangu. Mimi kajua umeshafika. Nimefika tu huko kutafuta kashwagara. Pasina kajua mume wangu na yaani mitumbo yako haitaka kashwagara. Ila si unajua leo nimejitahidi nilikuwa nimevaa kidikidiki kama enzi zile. Mume wangu nisifie basi. Mume wangu, kwani umeumia?